Tanzanian sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu amechukizwa na kitendo alichokifanya ex-boyfriend wake, na kuwa namzungumzia Bwana Idris Sultan ambaye amemdhalilisha katika mitandao kwa kuweza kusema kwamba Wema amekonda sana mpaka imefikia hatua akivaa wigi anakuwa kama zile mop, yale madekio yale. Kwa hiyo kile kitendo kimemchukiza Wema Sepetu na mpaka ametamani kama angekuwa na mamlaka aweze kumsukuma ndani Idris ili adabu iweze kumsogea, kwani kitendo alichofanya Idris Wema kimemchukiza sana. Na comment zimekuwa nyingi katika mitandao, ni jambo ambalo limetrend sana siku ya leo hasa kule Instagram. So nikaona si mbaya nije hapa tupige story mbili tatu. Unazungumziaje kitendo hichi cha Idris kama kumdhalilisha fulani hivi Wema, alafu react ya Wema ilivyokuwa pia unazungumziaje? Kwa sababu moja kwa moja Idris hakumtaja mtu, lakini Wema akajijua ni yeye ambaye ametajwa pale, ndio maana akaja kucomment na kumwambia Idris hajapenda kile alichokifanya. Jamani, da, sijui ndo wamemisiana, sijui ni nini. Kama ambavyo unafahamu wawili hawa wamewahi kuwa katika mapenzi, kwa hiyo kuna mambo ukuta wamemisiana huko. Idris Sultani aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kitu ambacho ndio kimezua maneno yote hayo. Kupitia Instagram page yake Idris aliandika, ushauri tu, kama wewe ni mwembamba sana jitahidi usivae wigi kubwa. Ukisimama sekunde 30 bila kusogea watu wanaweza kudhani ni mop. Akameandika vile, yani kwamba ni ushauri tu anatoa. Kama wewe ni mwembamba sana jitahidi usivae wigi kubwa. Ukisimama sekunde 30 bila kusogea watu wataweza kudhani ni mop. Mop ni yale madekio kama unayafahamu, watu wanadekia sana majumbani mwao, maofisini. Unashikia kwenye mti afu dekio linakuwa kama vile vikamba fulani hivi vinakuwaga vingi vimejaa, yani vikamba fulani virefu virefu hivi. Unapokuwa umeshika vile, yani mti unakuwaga ni mwembamba afu vile vikamba vinakuwa vimejaa. So ni kama vile mtu mwembamba avae wigi, so kichwa kinakuwa kikubwa afu mwili unakuwa mdogo sana. Ndio maana Idris akasema kwamba unakuwa kama mop, usiposogea ndani ya sekunde 30 watu watahisi ni mop iko pale, kumbe ni mtu ametulia tu. Baada ya Idris kuandika vile, watu wengi walichukizwa, wakaanza kumtag Wema Sepetu wakimaanisha kwamba Idris anamdhania Wema Sepetu kutokana na zile photoshoot ambazo Wema Sepetu amezifanya katika siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa. Kama ambavyo umezitazama, zimemuonyesha Wema akiwa na kichwa kikubwa kwa sababu lile wigi kama vile limemvaa, na watu wengi walikuwa wanasema sio Idris peke yake, sema Idris amejitoa chambo. Sasa Wema alikuja kucomment akasema una unanii mwingi sana, kuna neno fulani amelitumia, una unanii mwingi sana na sijapenda, sio kila kitu ni utani, it is not even funny. Ningekuwa na mamlaka ningekuweka ndani, ndio maana unatiwaga ndani. Akaka vile emoji kama vya kushukia. And then Idris akaja kucomment pale chini kwa Wema akamwambia haya tu trendi mama. Umeona? So Idris alihitaji kutrend, that's why alimdiss Wema bila kumtag. Sasa Wema alivyokuja kucomment pale, Idris akajua moja kwa moja lazima issue yao itakuwa trending, ndio maana akamwambia basi mama tu trendi. Kwa hiyo ndio maana wameanza kutrend katika mitandao, comment zimekuwa nyingi. Wengi wao hawakupenda kiukweli, na niliona hata comment ya Chinbiz, yeye alianza kusema kwamba we Idi unazingua et mob. Lakini mtu mwingine ambaye anaitwa, yuko wapi comment yake? Mtu mwingine ambaye alicomment ni Mr. Misifa, yeye alicomment akasema si una namba zake, akaweka mabano Wema Sepetu, umpigie au umtext message umwambie directly. Afu kaka kile kimoji kama anachenyesha kusonya fulani hivi. Kwa hiyo dhahiri watu wakajua ule ujumbe wa Idris unaenda kwa Wema Sepetu, kwa sababu Wema amefanya photoshoot na kwa mujibu wa watu wa fashion walisema lile wigi halikumpendeza, kwamba lile wigi ni kama limemvaa hivi. Mimi naona amependeza kwa sababu mimi nimeangalia kale kasura kake, kapua kamekaa vizuri, lips zake zimenona. So mimi nikaona amependeza, lakini comment za watu huko Instagram wakawa wanasema kwamba Wema lile wigi limemvaa. Watu jamani mwangalieni kichwa. Wengine wakawa wanafananisha na vile ambavyo sema sasa Idris yeye ameamua kufananisha na dekio. Kwa kile kitendo Wema kimemkera, akaamua kuja kucomment pale kwa Idris kwamba sijapenda ulichofanya, una unani mwingi sana. Kuna neno fulani ambalo mimi nakuwa gumu kwangu kulitumia, lakini ndilo ambalo Wema alicomment kumaanisha kwamba ana unani mwingi sana, na akamwambia una unani mwingi sana na sijapenda, sio kila kitu ni utani, it is not funny, ningekuwa na mamlaka ningekuweka ndani, ndio maana unatiwaga Ndani. It means kwamba anatamani hata yeye angemtupa lumande kule kwanza Idris akili imsogee. Idris amekuwa akiwekwa ndani sio mara moja mara mbili, kama unakumbuka amekuwa akitania tania vitu ambavyo vinakuwa juu ya uwezo ambao unamuhusu yeye. For the first time tunakumbuka aliwekwa ndani, alimtaniaga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikasemekana kwamba ile ndo chanzo ambayo ilipelekea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kipindi hicho akamwambia aripoti kituo chochote kile cha polisi kutokana na ile kumtania Mheshimiwa Rais. Ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais mwaka jana. Kwa hiyo Idris alichukua kichwa cha Mheshimiwa Rais akakiweka kwenye picha yake, alafu akachukua kichwa cha Idris akakiweka kwenye picha ya Mheshimiwa Rais, alafu akamwambia kwamba Mheshimiwa Rais kama anaweza kuja uraiani kidogo akaenjoy maisha uraiani, alafu Idris aende Ikulu abadilishane. So ikaonekana kama ni utovu wa nidhamu kwa rais wa nchi. Kwa hiyo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi hiyo Makonda akamwambia aripoti kituo chochote cha polisi kilichopo karibu na yeye, amwambie Makonda amesema nije ni ripoti. Basi mara ya pili kuna makesi yake ambayo ilimsababisha akawekwa ndani. Mimi natufahamu chanzo huwa ni nini, lakini tu kuna kesi yake huwa inaendelea na mpaka sasa hukumu haijawahi kutolewa. So Wema akaona kama angekuwa na mamlaka basi angemtia ndani kutokana na kumdharau, kumdhalilisha. Why anamdhalilisha na kusema kwamba ana kichwa kama mop, yani anamuhitaji yeye mopa ile ya kudekia. Waswahili washazoea kusema mopa, anamuhitaji yeye mopa ya kudekia, kwamba kile kimti ndo mwili wa Wema, kile kifimbo tunachoshika ukiwa unaweka kwenye ndoo hivi unakuwa unakamua yale maji, and then lile dekio, zile nyuzi nyuzi ambazo tunadekia ndio lile wigi ambalo amevaa Wema. Kwa hiyo Wema hajapenda, Wema hajapenda, na sio Wema tu, watu wengi hawajapenda, wakamwambia Idris una utani na Wema, si umpigie tu umwambie hujafanya poa, alafu hujamuishi katika siku yake ya kuzaliwa, ndo namna ambayo umetumia kumtakia heri katika kumbukizi yake ya kuzaliwa, hatujui, lakini hujafanya poa. Kwa hiyo Wema amechukia sana, lakini Idris yeye amemwambia haya mama, tu trendi kwa sababu tutatrendi sana, na kweli wametrendi. Wawili hawa wamekuwa ni watu ambao wanataniana sana. That's why Wema akasema sio kila kitu ni utani, kwa sababu sio mara moja mara mbili wamekuwa wakitaniana, wanataniana mno, wanataniana, na hii ni kutokana ni watu ambao wamewahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi kwa muda kadhaa, na mwisho siku waliamua kuachana kutokana na sababu ambazo wanazijua wao, hawajawahi kuweka wazi mpaka leo kwamba sababu kubwa ni ipi, lakini Idris yeye alisema tu mapenzi yaliisha, kila mmoja akaamua kushika 50 zake. Nakumbuka walianza mahusiano baada ya Idris kutoka kule Big Brother na akawa ameshinda ile milioni mia ngapi, 500, yes, akawa ameshinda zile pesa. Idris akaja miongoni mwa watu ambao walizitumia zile pesa ni Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu, alikula bata kweli kweli. Kipindi hiyo ndo ametoka kuachana na Mondi, mambo yakawa Idris Idris. Basi Wema pia alimfanya Idris akajulikana sana kwa sababu sio wote walikuwa wanaangalia Big Brother ujue. Wengine hata tulikuwa hatuijui. Wanaijua sana wakishua. Sisi wa Uswahilini kama vile ilitupita kushoto. Kwa hiyo tukawa hatumjui sana Idris, lakini Wema ambaye tunamuona kwenye TV, kwenye movie, akawa tunasikia na date na Idris, ikabidi tumfuatilie tukamjua. Na nakumbuka kipindi kile mpaka walipata ujauzito wa watoto mapacha, lakini ule ujauzito ulitoka. Sasa sijui ni kweli au ni drama ambazo wasanii wamekuwa wakisema kwamba nina ujauzito afu mwisho siku unasemekana umetoka, lakini Idris anasemaga ni kweli Wema alinasa ujauzito wake, ulikuwa watoto mapacha, lakini mwisho wa siku ule ujauzito ukawa umetoka. Kwa hiyo mahusiano yao yalikaa, baada ya muda wakawa wameamua kuachana, lakini kuachana kwao hakukutengeneza uadui kwamba labda watakuwa hawasalimiani, hawapeani hai kama ambavyo walivyo sasa hivi. Hapana. Ndio maana unaambiwa saa nyingine kuachana si uadui, kama ambavyo Wema anacheka na Diamond ndivyo ambavyo anacheka na Idris. Ndio maana unaona kwenye kumbukizi ya kuzaliwa ya Idris atamposti, Idris ana jambo atamposti, wanatakiana heri. Maisha yamekuwa yakiendelea hivyo, na mara nyingi wamekuwa wakitaniana. Sasa huu utani wa Idris kwenda kwa Wema siku ya leo umeonekana si mzuri, umemkwaza. Na watu wanasemaga kwamba kama kitu kikiwa kweli kitakuumiza, wengine wakawa wanasema au ni kweli ndio maana madamu umechukia umekuja kucomment hapa, au sio Idris peke yake aliyekuambia kuhusiana na wigi, na ndio maana ukajikuta na wewe unachukia, ukaona bora uje umwambie Idris aache utani wake, hujapenda alichokifanya. Kwa hiyo nilivyoona hivyo nikasema si mbaya, tunaweza tukapiga story mbili tatu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kati ya Tanzanian Sweetheart pamoja na comedian maarufu East Africa kwa sasa Bwana Idris Sultan. Sema Bwana Idris ana utani mwingi sana. Kuna muda anatania vitu vinakuwa ni kweli, lakini anaviweka katika matani, na si star wa kwanza kumtania, amekuwa akitaniana na wengine wengi tu. Mondi huwa anamtania, Ali anamtania, sijui kina Ommy Dimpoz, kina nani. Yani ni mtu fulani ambaye anatania sana. Yani hajaanza utani kwa Wema Sepetu, na hata Wema sio mara ya kwanza kutaniwa na Idris. Na hisi tu kuna kitu ambacho kikubwa kimemfanya asipende katika utani huo wa Idris wa leo, ndio maana akaamua kucomment na kufanya jambo likawa kubwa sana, kwa sababu wamekuwa wakitaniana mara kwa mara na watu huwa wanachukulia kawaida. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa story ambayo inaendelea kutrend katika mitandao. Nikasema si mbaya tupige story mbili tatu. So drop your comment utuambie unachukuliaje kitu hii ya Idris Sultan pamoja na Madam Sepenga, unaizungumziaje? Mimi naitwa Fatma. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Nikutakie wakati mwema, bye bye.